Hizi ni taarifa kutoka Mahakama Kuu Dar es Salaam, ambako kufuatia pingamizi lililotolewa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake la kukataa mashtaka yao ya ugaidi yanayokabili kusikilizwa na Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi mawasiliano Dar es Salaam, mahakama hiyo inatarajia kutoa uamuzi juu ya pingamizi hilo. Kwa taarifa nyingine nyingi zinazoendelea kutokea, kaa kwa kuifuatilia channel hii. Cha msingi subscribe, like, ikibidi share ili kuwa karibu, lakini pia mwanafamilia wa channel hii ya Kili FM TV. Mimi naitwa Elison D Jackson.